Mmoja kati ya walinzi wa pembeni wazuri sana. Ajaribu kuingia Saido, anakataliwa. Saido Ntibazonkiza, moja kati ya wachezaji ambao wanatazamwa hapa, jezi namba 60. Big Saido. Niyonzima Haruna anapambana sasa. Saido, mwamuzi anasema ni foul, akigusa tu mpira watu wananyanyuka.
Bila shaka matarajio ya mashabiki wa Yanga hiyo hapo. Saido Ntibazonkiza kwa anajaribu kuondoka, lakini inaonekana
Adrian bado hajaamua. Ditram anamwekea Said Ntibazonkiza, weza kumwita Saido, anapambana bado amechezea foul, mwamuzi anasema weka hapa. Said anamwekea pasi nzuri sasa, Saido tena Ntibazonkiza, weka pembeni kule. Faridi Musa anamwekea Saido Ntibazonkiza. Ukimwangalia amepangwa nyuma ya striker Waziri Junior, baba mzazi Haruna. Saido amemweka mtu chini, Saido Ntibazonkiza. Oh wow, Saido ameingia ndani kule, bado anapambana. Saido, mwamuzi anasemaje? Anambia nyanyuka brother. Hey, nyanyuka kaka, mwamuzi akamwambia twende.
labda huenda ndio sababu ya mwalimu kumwanzisha zaidi Metacha kwenye kikosi cha kwanza.
Baba mzazi, nice control, anatafutwa sasa Saido. Saido go, weka cross ndani huku, nafasi nzuri bado Ditram. Hey, HB akamwambia kaka. Saido baada ya kuingia ndani akaamua kugawa sadaka ile,
Aliweka pasi nzuri ambayo Ditram bila shaka alipaswa kuongeza utulivu.
anaachiwa yeye Ntibazonkiza. Saido weka kona nzuri. Abdallah Haji Shaibu alipiga mahewa. Shanza haraka, baba mzazi Haruna anaokea Ntibazonkiza. Saido anachukua mali ile, fantastic, weka pasi nzuri sasa. Waziri Junior Shentembo anajikanyaga kanyaga kigugumizi keke keke mguuni. Mgwao Yusuf anapoteza. Faridi Musa, nice touch. Saido Ntibazonkiza, huyu ni kama antibiotic. Control imekataa. Mgwao Yusuf anashindwa kufanya vitu mbele ya Faridi Musa, kamkata jicho huyo, zakamtoa mtu roho kwa Mesha Kikibona yule alisombwa na Said Ntibazonkiza. Hiyo hapo kata jicho kama anataka kumpa kibao, akamwambia dogo tulia.
Saido hajamjibu chochote, hakujawa na ishara ya kuonesha labda ametamka lolote, alichokifanya ameondoka tu.
Yazidu Saido anachukua mali. Saido Ntibazonkiza anamwekea Waziri Junior Shentembo. Waziri kajitangulizia sana na
Pasi nzuri kutoka kwa Saido Waziri, touch yake ya kwanza haikuwa nzuri.
Faridi bado anapambana, anaamua kuondoka na mali ile, anagawa upendo ule kwa Saido Ntibazonkiza. Oh, what a pass! Ateyum Saleh sasa weka cross kubwa chini. Nyota wa kimataifa wa Burundi akicheza timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Angalia alivyotazama, akashika kama anaachia, akaamua kuondoka kwenye njia, lakini akasukumwa Saido. Angalia alivyochukua vitu hivyo. Moja kati ya wachezaji ambao huhitaji kutumia muda mrefu sana. Mgwaule wao, na akaambia hii hapa maridadi kweli kweli, don't touch me, tusigusane. Kama mazingira kama hao. Dakika 45 zimekamilika chini ya mwamuzi Saido Makap. Ntibazonkiza anamwekea pasi nzuri Ditram Adrian Nchimbi anaangalia wapi wenzake wako, weka cross ndani huko. Saido anajaribu kuweka ndani Ditram katika njia, bado mawe ilipigwa free kick moja ya akili kubwa, pressing kubwa kweli kweli pale. Saido weka pasi elekezi ile, Waziri Junior. Saido Ntibazonkiza alipiga pasi moja kisu tena chenye makali. Waziri Junior striking yake ya chini chini, kipa akacheza kona ile. Saidi Juma ambaye inahangaika katika msimamo wa kundi B Nafasi ya 9 Singida United. Saido Ntibazonkiza inanaswa, anaigusa tena tu Saido Ntibazonkiza. Farid Musa ambia njoka, akachukua Said Ntibazonkiza. Saido go weka kona in swing on time. Boxer bado yuko na mali ile. What a touch, wow. Ditram Nchimbi sasa, mzee wa turba anaachia ile. Oh, yemwe yemwe yemwe, angalia touch ile ya Saido Ntibazonkiza, anatibu maumivu huyu, inaonekana amepata maumivu. Washaanza kona fupi, Saido Ntibazonkiza weka ndani huku, wakati huo ukiitwa na mfua akaupao. What a touch! Marhaba marhaba, Ditram, touch moja ya kimaajabu, magical touch kutoka kwa mtaalamu mzee wa huyo anakupa hiyo. Wow, wow, Ditram vipi brother?
Ukiangalia muda wote alikuwa ameutazama mpira.
Tuenjoy kucheza kandanda. Ntibazonkiza moja kati ya wachezaji wazuri sana. Saido Ntibazonkiza anapiga kibao ile. Waziri Junior Shentembo, Waziri Junior bado golikipa yuko pale bana, ona vitu hivyo, watu tabasamu tu. Ah!
Saido Ntibazonkiza alipitisha kwa waziri
Zawadi Mauya, Saido fundi wa kandanda huyo, weka pasi maridadi, pasi moja hivi ya bustani ya Eden. Ditram, Waziri wewe uko wapi baba? Lile shuti kama na umri wa miaka 30. Tazama pasi ya upendo, maua yamemwaga, waridi lile waridi, pasi nanukia mno.
Ditram.
Ah! Abdallah Haji Shaibu, utatamana ushike yeye tu. Saido sasa Ntibazonkiza. Oh, wow! Ditram Nchimbi. Ditram anaichupu ile on chaima na udaka. Backheel pass, pasi ya kisigino, thamani yake ni kubwa. Lile kochi la Engineer Hersi Said wa GSM alinunua shilingi ngapi hiyo pasi brother?
Oh,
Milioni ngapi? Nitamuuliza. Zawadi Mauya anamwekea Saido. Wow, fantastic, fantastic, superb. Saido tena.
Saido Ntibazonkiza alipiga pasi ile ambayo aligeuka vizuri sana.
Saido, angalia, tazama hiyo pasi ilivyotaka kupigwa. Ana vitu vya hatari sana Saido. Anamwekea sasa Ditram Nchimbi, Duma, Waziri Junior. Mabadiliko, anatoka Saido, anaingia Deus Kaseke. Dakika 80 za thamani sana kwa Saido, anatabasamu. Amefunga magoli mawili, kapiga pasi kali tamu. Tazama udambwi udambwi huo, marhaba, mashaallah. Saido Ntibazonkiza uwaridi. Tazao ataua watu kwa raha. Antibiotic